Asante kuendelea kuwa na sisi. Naitwa Belinda Semtandi. Karibu sana katika mjadala siku ya Alhamisi. Tunawatizama zaidi wajasiriamali na wabunifu mbalimbali, na hata kama vijana wameamua kujitokeza na kufanya kitu, tunakuwa tunazungumza siku ya Alhamisi ndani ya Hotmix. Na leo tunatizama jinsi ya kubuni na kuandika wazo la biashara, lakini zaidi tukijikita kijana aliyekuwepo ndani, yeye ni mwalimu wa ujasiriamali na pia amekaa nje, kwa hiyo atatuoanishia mawazo ya nje na mawazo ya Tanzania ili kumjenga kijana zaidi katika masuala ya biashara ili tuweze kuinuana kiuchumi. Karibu sana.
Asante.
Na mtazamaji anaitwa George Mwikila, niko sahihi eh?
Naam.
Yes, ndo kijana ambaye yeye mwenyewe atatuambia kwanza. Umesema umesomea wapi?
Mimi nimesoma Marekani katika chuo kinaitwa Minerva Schools at KGI, San Francisco, Silicon Valley.
Okay, umesomea masuala ya biashara na
Naam, biashara na life sciences, so biology, chemistry na physics.
elimu ya viumbe huku tunaita wenzetu kwa Kiswahili.
Yeah, elimu na viumbe, elimu ya viumbe.
Kama umerudi nyumbani kaa sawa sawa, na kuna kamusi kuu imetoka, kwa hiyo ni hivyo.
Naam.
Ya mtazamaji, kwa jaribu tu upate yeye ni nani. Lakini kikubwa tukija kwa kwanza tu kwa mada yetu ni jinsi ya kubuni na kuandika wazo la biashara.
Naam.
Kwanza tupe kule Marekani wenzetu wanafanyaje kupata idea zile au ndo hayo mawazo ya kufanya kitu chochote kimwendeleze kiuchumi?
Yeah, so mara nyingi kule Marekani kabla mtu ajeje na wazo la biashara anafikiria, je, kuna tatizo lolote ambalo lipo katika jamii? Yeah, kwa sababu ukija na wazo la biashara inabidi ufikirie hilo wazo utakuwa vipi competitive kwenye market iliyokuwepo. Kwa hiyo kwanza, step ya kwanza watu wanafikiria, je, kuna tatizo ambalo naweza nikasolve? Kama tatizo lipo, je, limeshasolviwa? Na kama limesolviwa, limeshapata hiyo solution, ni solution ambayo inafanya kazi au haifanyi kazi? Ndo hapo anapoanza kujenga wazo wake, sasa mimi nianzie wapi na nilenge nini?
Na sio vile huku tunafikiria kwamba ili uweze kufanya biashara lazima kwanza uwe na mtaji ambao ni fedha. Hili nalo liko kwa Marekani wanalichukulia la asilimia ngapi kama huku tunavyochukulia kwamba ni liwe la kwanza?
Hapana. Sasa mtaji ni jambo la mwisho, kwa sababu mtaji ni step ya mwisho ya kukuwezesha wewe kuilaunch hiyo biashara yako.
Ha?
Kabla hujafikiria kwamba niwe na mtaji, inabidi ufikirie kwamba je, nina idea ambayo inaweza ikafanikiwa, nina wazo zuri. Ukishakuwa na wazo, je, una mechanism nzuri ya kuweza kulitimiza hilo wazo, ya njia ya kukamilisha mpaka kuja kufikia lengo ambalo unataka kufikia wewe, kama unataka kutengeneza bidhaa au kama unataka kutengeneza service.
Yaani njia ya kukamilisha.
Then ukishakuwa na hivyo vitu viwili ndio unaanza kufikiria sasa, nikipata mtaji nitaufanyia nini huo mtaji? Yeah.
Kwa hilo wazo la biashara, kumbe mtazamaji, unalipata ukiwa katika hali ngumu kabisa, huna hela. Kwa hapa kwetu sisi tunadhania kwanza uwe na hela alafu unapanga wazo la biashara. Athari gani mtu ambaye anahitaji awe na hela alafu baadaye lifuate wazo, anaweza akapata athari gani katika biashara yake?
Unaweza ukawa una hela lakini ukaanzisha biashara ikafeli, na wengi wanalalamika kwamba oh, mimi nimefanya biashara ya kwanza imefeli, nimefanya biashara ya pili imefeli, kwa sababu kitu kinachoifanya biashara ifanikiwe ni wazo na njia utakayoitumia, sio pesa. Kwa hiyo mtu ukiwa na wazo zuri ni rahisi kupata pesa, kwa sababu ukienda kwa mwekezaji ukamwelezea, yeye hata invest, atatoa hela yake kutokana na wazo lilonalo na ubora wa wazo lako na njia ambayo unayo.
Utafanikisha ili hilo wazo liweze kufanikiwa. Unaweza ukatupa mfano mdogo rahisi tu ambazo sisi tuweze kujifunza wa wazo jepesi na jinsi linavyofanyika kwa dakika chache.
Mfano mzuri ambao mimi naweza nikatoa ni kuangalia tu jamii yetu ya kawaida ya hapa. Sasa kwa mfano kuna hili tatizo la transport, usafiri wa wanafunzi mfano. Ni kitu ambacho kiko common, watu wanajua, na mtu mpaka anakuanzia akiwa mdogo mpaka anakuwa mkubwa anaona hilo tatizo, lakini anaona ni kama kitu ambacho hakiwezi kufanyika, ni kama kawaida.
Kawaida,
Lakini mjasiriamali akiona tatizo anafikiria opportunity, kwa hiyo fursa.
kwa fursa. Yes.
Kwa hiyo anasema okay, kuna wanafunzi hao hapo, hamna transport ya kuwatosha, hamna usafiri wa kuwatosha. Je, nini ambacho mimi naweza nikafanya nikawasaidia wanafunzi pia na mimi nikapata nini?
Fedha, yes.
Kipato.
Yeah. Kwa hiyo hiyo ni mfano wa wazo simple ambalo ni tatizo na ni fursa ambayo ipo, lakini watu hawaioni.
Labda watu watauliza sawa, wanafunzi unawakusanya vipi? Kwa sababu kama njia zetu zilivyo, unakuwa unawakusanyaje kusanyaje, anawezaje kuwapata yani?
Kwa sababu wanafunzi wengi wanakuwa asubuhi, na watu wengi wakifikiria wanafunzi wanafikiria kwamba labda mimi biashara yangu iwe ina focus kwa wanafunzi tu. No, kwa sababu wanafunzi wana mida yao, wana mida ya asubuhi, wana mida ya mchana na mida ya jioni. Kwa hiyo wewe unaweza ukafocus biashara yako kwamba mimi mida ya asubuhi nachukua wanafunzi tu napeleka.
Inalipa shilingi 200 hapa kwetu.
Inategemea na idadi ya wanafunzi unaochukua.
Okay.
Lakini pia katika kila biashara ina challenge. Challenge unaweza ukasema sasa ni foleni au nini, lakini hivyo vyote inatokana tu na mechanism yako na jinsi utakavyo design wazo lako. Hiyo ni mfano tu nimetoa.
Oh, yeah.
Yeah.
Mtazamaji, kumbe swala la mtaji tunalilalamikia mabenki hayakopeshi, hatukopeshi. Kumbe mtaji wa fedha ni kitu cha mwisho kabisa. Wazo la biashara na namna hilo wazo utakavyolitekeleza kuweza kufikia malengo ni kitu cha msingi sana mwanzo. Ni kijana pia na mwalimu wa ujasiriamali tuko naye humu akitupa, yeye amekaa nje, amesoma nje, kwa hiyo kule kuna maubunifu yanafanyika Marekani na hapa Tanzania ni nyumbani, amerudi kuweza kuungana na vijana wengine. Na nambari ya simu iko hapo katika runinga yako. Kama kijana, kama mtu unayetaka kutoka na ulikuwa unafikiria kwamba mtaji ndio suluhisho, tupigie hivi sasa tuweze kusikia mawazo yako, tuweze kushare hapa sasa hivi. Na tukirudi pia katika swala la ubunifu, mtu anaweza tayari ameshakuwa na wazo, amelifanyia kazi. Labda mimi nawaza wazo langu niliwaza ni niuze vitumbua.
Naam.
Vitumbua nishaanza kuviuza, lakini kuna tatizo la soko pale ninapouzia naona havitoki. Mtu kama huyo anaweza akafanyaje? Tayari yuko kwenye business
Sasa tayari uko kwenye business, unafanya biashara yako, unaona biashara yako ilipi. Kuna mambo ya kujiuliza. Je, biashara unaoifanya ndicho wateja wanachotafuta
katika eneo husika.
katika eneo husika? Kwa sababu unaweza ukawa unauza vitumbua na una vitumbua vizuri, lakini unakuta kuna mama fulani, kuna mama fulani, kuna mama fulani, wote wanauza vitumbua.
Ngoja nikukatishe. Kuna simu ya mtazamaji wetu Jumanne kutokea Babati, karibu.
Asante. Mimi nilikuwa nauliza tu ndugu yangu hapo, kwa sababu kweli wazo vijana wengi sana wana mawazo mazuri sana ya kuweza kujiendeleza, sekta ya kilimo, sekta ya uvuvi, lakini tatizo linakuja ule utaratibu wa kuanza kwamba mtaji unategemea na vile vifaa, yaani fursa ambazo zinamzunguka kupata vile vifaa, gharama za kupata vile vifaa na ule muda wake wa kuweza kuishi kwa kutegemea kwamba sasa katika uzalishaji wangu takuwa na bezi zaidi katika matumizi gani ili niweze kufikia hatua ya kujikomboa. Kwa mfano labda hata kufyatua matofali ya hydroblock hii, mashine sina, lakini unakuta kabisa kwa sababu sina mashine, mtaji wa kununua simenti sina, lakini udongo ule wa kuchanganyia upo. Sasa kwa kweli wazo tayari ninalo, lakini sasa ule msingi wa kuweza kuendeleza ile wazo langu ndio na tuna vijana wengi wanashindwa. Sasa anatupaje labda elimu juu ya upatikanaji wa vitu kama hivyo? Asante ndugu yangu.
Okay. Kikubwa nilichomsikiliza hapa anazungumzia kwamba anaweza akawa na wazo tayari, kama ametolea mfano wa kufyatua matofali, lakini anasema upatikanaji wa ile mashine ikawa shida.
Naam.
Hebu tuambie, kwa mtu mwenye wazo na anaona kuna udongo upo, uwezo wa kupata simenti upo, uwezo wa kukosa mashine ndo tatizo kwake. Mtu kama huyu anayekosa kitu kama hichi anaweza akajitatua vipi? Yani akafanya utatuzi wa aina gani?
Okay.
Akaanzia wapi ili aweze kupata hiyo mashine baadaye?
Okay. Kwa kuwa tayari umeshaanzisha, tayari unaona kabisa okay, kuna nani, mali ipo, udongo upo, idea ninayo, lakini sina vifaa vya kufanyia. Kitu cha kwanza mimi ambacho kama ningekuwa mimi ndo niko kwenye huyo mtu, kwanza fikiria kuna makampuni gani ambayo yana deal na mambo ya mashine na yapi ambayo kwa sababu kuna makampuni ambayo yana deal na mambo ya mashine lakini hayakopeshi au hayarent au hayafanyi kitu chochote.
Okay.
So ukishatafuta makampuni ambayo yana deal na mambo ya mashine, then unajiuliza haya makampuni yanakopesha au yanauza tu au yanaweza ukapatana nayo ufanye kazi afu unarudisha.
Yanauza tu kwamba ufanye kazi alafu unarudisha.
Sasa inategemea na kampuni yenyewe inaendeshwa kwa urahisi upi.
Ukishafanya hivyo, angalia kampuni inahitaji nini kutoka kwako, then andika concept note. Then wewe unachofanya, kwa sababu tayari idea unayo,
Na unajua hapa nikiuza inalipa
unajua nikiuza inalipa. Kitu kikubwa unachotakiwa kufanya sasa ni kwenda kwenye hao makampuni, then unawaambia bwana, mimi idea yangu ya hapa, wazo langu hili hapa, resource ipo, mimi ninachohitaji ni hiki. Kwa sababu kwa mara nyingi kuna wale makampuni wao watakachofanya watavalidate idea yako. Je, ni kweli inaweza ikafanya kazi? Na kama inafanya kazi na mtu anaweza kulipa, na wao pia wanataka kuingiza hela. So sijajua yeye kashatumia njia gani mpaka sasa hivi, lakini I think hiyo ndo kupitia hapo.
kupitia hapo. Na huo ni mfano mzuri zaidi kwamba usikwame. Yaani ukiona kitu kimoja kimekukwamisha, kama ni matofali, uangalie wale kuna mafundi ujenzi wana vibao vyao.
Naam.
Nenda tu wanakopiga matofali, kaangalie jinsi walivyounganisha, na wewe katulie nyumbani.
Naam.
Unakuwa unatengeneza. Mtazamaji, tupigie simu hivi sasa uweze kuchangia na sisi. Lakini mwanzo nilikuuliza swali langu ukawa unanipa mfano wa vitumbua kwamba mimi inawezekana vitumbua vyangu havitoki, kumbe kuna Mama Mwajuma hapa, kuna Belinda hapa, kuna George na yeye ana vitumbua vyake. Kwa hiyo ndio maana soko hakuna. Endelea.
Yeah. Sasa unachotakiwa kujua wewe, kitu cha kwanza hapo, fikiria hao wateja wanaokuja, je, wanataka vitumbua tu au ni kwa sababu wananunua vitumbua kwa sababu ndo vitumbua tu wanavyokuta?
Okay.
Unaweza kukuta wateja wanakuja anahitaji kuchanganya na miogo au vitu vingine, lakini hakuti hivyo vitu. Kwa hiyo wote wanaishia kununua vitumbua au vitumbua vile na kahawa au kuwe na sehemu ya kukaa.
Au vitumbua vile vile na kahawa kidogo.
Kwa hiyo inategemea na wewe hasa unachotakiwa kikubwa kufanya hapo, angalia hao wateja wako, wateja wanaokuja, kwa nini hawaji kwako? Kwa nini unaenda kwa hao wengine? Then fikiria, je, wanahitaji nini cha ziada? Ukiachana tu na vitumbua, kama huwezi kuuza miogo wewe una deal na vitumbua, then unafikiria ni kitu gani ambacho mimi naweza nikaongeza nikabaki na hii biashara yangu ya vitumbua, lakini ikawa ni bora kuliko nyingine.
Oh yes. Na kuna mtazamaji wetu Mbezi kutokea wa Mbezi kutokea hapa jijini Dar es Salaam, James, karibu.
Ni kwamba nimeona hiyo mada na ninachokifahamu mimi ni kwamba pamoja na kwamba wazo la biashara ni nzuri, lakini vijana wengi hatuna uthubutu.
Okay.
Watu kuthubutu anaweza wazo kabisa zuri, lakini kuthubutu kuanza inakuwa ni tatizo. Kwa haraka haraka, kwa Dar es Salaam mimi kama kijana, mwanzoni wakati nafika ilikuwa kuna fursa na fursa ambayo ipo ni watu wanaouza maji ya petroli. Hiyo ni biashara ambayo ni nzuri sana, lakini unakuta kuna vijana wengine wao walikuwa wanarudi hana hela, lakini anaona kabisa kwamba watu kabisa hawana maji, au anaona watu wanaofanya hizo biashara shida kuuliza ile utafanyaje? Ukiangalia toroli labda gharama yake ni pesa 10, lakini bado wazo lile, yaani wazo lile mtu haja anapata hela na tena anaomba hela, lakini kuanza hizo kazi ndio issue kubwa. Bila kukaa wakati nafika mjini, wakati nilikuwa nimemaliza form four kijijini, akaja mtu mafuta mtu ng'ombe
No.
nafikia wapi inabidi niende nikafanye kazi ya ng'ombe. Nikamwambia yule bwana, kwa kama tusoma pamoja, aweze kumtafuta mtu mmoja yeye kazi hivi ng'ombe mkokoteni za mtu pamoja.
Okay.
Kwa hiyo nikafanya hiyo kazi na baadaye nikaanza maji, nikaanza biashara ya maji, nikanunua mkokoteni, baada ya kuchukua ule wa ng'ombe. Baada ya kuchukua mkokoteni wa ng'ombe, nikatafuta watu, nikakabidhi mkokoteni, nikaendelea kazi mpaka maisha.
Asante James huku. Asante sana James. Huko mwisho tulikuwa tukupati vizuri, simu ilikuwa haiko sawa sawa, lakini kikubwa anasema uthubutu kwa vijana ndio tatizo. Swala la mtaji, wanafikiri kwamba mtaji utawarahisishia, hata wakipewa huo mtaji pia unaweza ukakuta hawasimamii ile biashara. Kwa uthubutu wa kuvumilia katika biashara. Na mtazamaji, niko na mgeni wangu George Mwikila, yeye ni mwalimu wa ujasiriamali pia na kijana, na pia anasaidia vijana wengine katika kuibua mawazo na kuwa wabunifu zaidi. Tuko naye humu ndani, usiondoke, kuna mambo mazuri bado yanaendelea.
Mix Mjadala, Belinda Semtande jina langu na mgeni wangu ni George Mwikila, yeye mwalimu wa jasiriamali lakini ni kijana, utashangaa kijana lakini amesoma Marekani masuala ya elimu ya biashara, masuala ya elimu ya viumbe, biolojia na vitu kama hivyo. Kwa hiyo niko naye humu ndani aweze kutupa kule experience au uzoefu wa Marekani kwa hapa Tanzania, na ameona kwamba baada ya kupata elimu wasikae tu, aweze kuwakusanya pia vijana wengine na kuwapa ile elimu ambayo ameipata kule Marekani. Lakini tarudi kwake muda mfupi baada ya kukuambia kesho kwenye East Africa Breakfast utapata kusikia kisa cha mwanaume aliyejikuta ameoa mwanaume mwenzie. Inakuwaje? Basi ni kesho kuanzia saa 11 alfajiri, na utakuwa na Isaac pamoja Irene na Shabani. Kwa hiyo usiweze kukosa katika East Africa Radio kesho alfajiri saa 11. Unakuwa unaamka unajiandaa kwenda kazini, unasikiliza hicho kisa cha mwanaume kuoa mwanaume mwenzie. Ilikuwaje? Hakujua. Kwa hiyo ni kesho saa 11. Na humu ndani niko na George Mwikila, mwalimu jasiriamali. Nirudi kwake tu. George pamoja na wenzio waliosoma nje wameamua kujiunga katika umoja ambao utasaidia vijana wengine kwa hapa Tanzania. Kama haya mawazo, kama uthubutu, kukosa uthubutu unawezaje ukaupata uthubutu? Wao wameandaa forum yao inayojulikana kama Dar es Salaam Youth Entrepreneurship Summit, ambao lengo kuu ni kukusanya vijana na kuwaunga pamoja na kuwaeleza masuala ya kibiashara. Lakini nirudi kwake. Kwa nini mliamua kuwaunganisha, kutafuta vijana, kujiunga kwanza mliosoma nje? Kuna wengine wamesoma sehemu tofauti tofauti, uliniambia, au wenzako, lakini kwa nini mliamua kujiunga na kuja kutafuta vijana wenzenu?
Naam. Okay. So malengo kama mawili. Lengo la kwanza ilikuwa ni kwamba vijana wengi wanasema kwamba mimi nina idea, nataka nije nibadilishe nchi yangu, nataka nije nisaidie, lakini wanasahau kwamba we peke yako ni vigumu kweli kuja kubadilisha kitu chochote.
Kwa hiyo moja ni nguvu.
Umoja ni nguvu. Sisi tunachofanya ni kutafuta vijana wengine, kuwapa hiyo elimu na kupata ile network ya hao vijana kwamba hata baadaye miaka ijayo tukisema kwamba sasa tunataka tufanye kitu cha kusaidia nchi au tuanzishe kitu, tayari tunakuwa na vijana ambao tunajua kabisa hapa tukienda wapo vijana ambao tayari wanatambua nini ambacho wanatakiwa wafanye.
Aha. Na maana ya network, sasa hivi pana biashara mtandao, kuna biashara, mimi naweza nikawa niko mkoani Rukwa, mwingine Kigoma, mwingine akawepo Mwanza, mwingine akawepo Zanzibar, lakini wote sisi kama tuko kwenye network kuna faida ya kuwa katika network.
Naam.
Hebu tugawie faida chache ambazo kijana akijiunga kama hivyo mlivyojiunga nyinyi na kusaidia vijana wengine anaweza akazipata.
Okay, kitu cha kwanza ni kushare mawazo. Kwa hiyo wewe unaweza ukawa na mawazo yako na ni mazuri, lakini yanaweza asiwe mawazo ambayo yanaweza kafanikiwa.
Okay.
Lakini ukiwa na vijana wengi, kila mtu akaleta mawazo yake, mnajua oh, sasa hapa tukichukua wazo la huyu, wazo la huyu, tukaweka wazo la huyu, tayari tuna kitu kikubwa kizuri zaidi. Cha pili ni kugawana majukumu. Ukiwa unaanzisha kitu, lazima uweze ukasema kwamba mimi nitakuwa huku, nitafanya hiki, mimi ndo nitasimamia logistics, mimi ndo nitaenda kutafuta wafadhili, mimi ndo nitaenda kufanya kila kitu. Ni vigumu. Inarahisisha pia. Na najua wengi wana ile mentality kwamba mimi nikianzisha kitu changu nataka mimi ndo niwe kila naogopa kuibiwa.
Naogopa kuibiwa.
Lakini kama kweli unataka ufanikiwe, inabidi ukubali kwamba unahitaji watu.
Uibiwe, usiibiwe, unahitaji watu.
Unahitaji watu.
Na kwa jinsi gani mnawapata sasa hao vijana wenzenu?
Yeah, sasa sisi tuliweka kama application online.
Oh.
Yeah, tukaanza kusambaza habari ya magrupu ya WhatsApp, Facebook, Instagram kote.
Magrupu ya WhatsApp.
Tulikuwa tunatafuta vijana wowote, haijalishi wewe umesoma wapi, as long as elimu yako ipi, as long as una umri wa miaka 16 mpaka 23, na tuna sababu ya kutafuta miaka hiyo.
Elimu yako ipi? 16 kwa hapa kwetu, wengi wako sekondari form 2, wengine form 3. Kwa nini mmelenga 16 na 23?
Kwa sababu kuu moja. Watu wengi wanafikiri huu muda ni vijana wadogo hawawezi kufanya kitu, lakini actually huu ndo muda ambao vijana wanaweza wakafanya kitu.
Okay.
Wakija kumaliza chuo tayari wanakuwa wana muda wa kujaribu na kufeli na kujifunza. Kadri muda unavyozidi kwenda na risk inaongezeka, taking risk pia inakuwa kubwa. Sasa hivi wewe hata ukianzisha biashara yako ikafeli, unajua nitakula kwa baba, nitaishi kwa mama. Baadaye unajua nikianzisha biashara ikifeli, watoto hawali nyumbani.
Yaani unakuwa mzazi sasa.
Nakuwa mzazi.
Kwa hiyo kumbe huu ni muda umri wa kutafuta.
Huu ndio muda wa kutafuta. Na ukiangalia kule Marekani wengi wanaanza kwenye umri huu.
Tunasikia success stories, hatusikii failure stories, hatusikii stories ambazo zimefeli.
Watu wameshindwa katika umri huu, watu wengi wamefaulu.
Watu wameshindwa. Tunasikia tu kwamba alifaulu, lakini alishajaribu kama mara sita akafeli.
Akiwa katika umri wa miaka 16
Akiwa katika umri wa miaka 16 hadi 23. Wengi utasikia kwenye miaka 24 kampuni fulani, kijana mdogo kaanzisha kampuni, lakini sio kwamba ndo mara yake ya kwanza.
alisha struggle huku sana tu.
Alisha struggle huko sana. Kwa sisi tunachotaka ni kuanzisha ile awareness katika umri mdogo, kwamba hata akitoka hapa ataendelea kujaribu, ataendelea kujaribu, akija kumaliza chuo akisema sasa na idea, anajua nianzie wapi, niende wapi, idea ipi nzuri, idea ipi mbaya, ipi inafaa, ipi haifai.
Kwa maana hiyo sasa hii itakuwa ni mnaifanya kiendelevu, si mmeshamaliza shule vile?
Yeah.
Shule imeisha.
Bado tunaendelea actually.
Bado mnaendelea na shule, sio?
Yeah.
Kwa hiyo mtarudi tena Marekani. Huko hamtatutosa sasa.
Tuende Marekani. Amna. So
Kwa watu wa vijijini, ngoja kwanza hii Instagram nini, unajua mjini huku umeme upo. Kule vijijini vipi? Mpango ukoje?
Na hiyo ndo ilikuwa kama nilivyokuambia, katika kila idea inakuwa ina tatizo lake, na sisi tatizo letu kubwa ndio hilo. Sisi lengo letu lilikuwa ni tufikie almost kila kijana hapa Tanzania, lakini ilikuwa vigumu kwa sababu tumeandaa hii conference ndani ya chini ya mwezi ya wakati wetu wa likizo.
Okay. Wakati wenu wa likizo.
Kwa hiyo sisi tukasema no, tusikae tu, we have to do something, inabidi tufanye kitu.
Okay. Okay.
Kwa hiyo lengo letu ni kwamba next mwaka ujao tukiwa na wafadhili zaidi tuweze kufikisha information hata huko vijijini. Kama kuna uwezo wa kuwaleta vijana ambao huko vijijini ambao wana mawazo mazuri, waje washiriki, wapate huo uelevu, then that's all we want, kwa sababu sisi ni non-profit, hatuchukui hela, hatumchaji mtu, hatufanyi chochote.
Bali mna struggle wenyewe. George, mimi nikushukuru sana na asante sana, na endeleeni hivyo hivyo vijana wengine, na ni mfano pia kwa vijana wengine ambao wako nje, wamesoma nje, kurudi nyumbani na kutufundisha haya ambayo George anatufundisha hapa.
Naam.
Asante sana pia kwa kufika.
Shukrani.
Ya, wakati mwingine pia. Na mtazamaji, kumbuka tu kesho katika East Africa Radio kuanzia pale saa 11 alfajiri, ukiwa na Irene Tilia, Isaac Lukando pamoja na Shabani. Kutakuwa na mgeni wao ambaye yeye mgeni bila kujifahamu, yeye ni mwanaume akaoa mwanaume mwenzie. Imekuwaje hiyo story nzima unaipata kesho asubuhi kuanzia saa 11. Kwa ungana nao hapo kesho katika East Africa Radio 88.1 hapa Dar es Salaam. Ukiangalia muda sio rafiki Hotmix kuwa hewani, ila tukushukuru sana kwa kuchukua muda wako kuangalia show na asante kuchagua EATV. Habari, mijadala inapatikana katika website yetu eatv.tv. Endelea kutembelea pia Facebook page yetu eatv.tv kwa mijadala, na mijadala kama hii bado inaendelea huko, kwa usikose. Kwa niaba ya wote walioandaa show, naitwa Belinda Semtandi, tutakia usiku mwema.